Msingi bora kwa ajili yako na uzao wako. Na jana tukasema kutembea gizani, kutembea gizani ni chanzo cha msingi kuharibika, ni chanzo cha msingi kuharibika. Na niliwapa mfano kwa Ibrahimu, mambo mawili jana nilizungumza ambayo Ibrahimu aliyapitia. Jambo la kwanza, Ibrahimu alikosea kuoa, akaoa mwanamke tasa, na kwa hiyo Isaka naye akaoa mwanamke tasa, Rebeka alikuwa hazai. Yakobo naye mwanamke mwenye alimpenda kwanza, Rachel, alikuwa ni tasa, naye alikuwa hazai, na hii ilitokana na kwa baba yake. Lakini tatizo jingine lilikuwa kwa Ibrahimu ni tatizo la uongo. Ibrahimu alidanganya akasema, Sara sio mke wangu, huku naita ni bibi, sio bibi yangu, ni ungu langu, ni dada yangu. Isaka naye akadanganya hivyo hivyo, akasema huyu sio bibi yangu, dada yangu. Na Yakobo yeye ile uongo ikapanda level ingine, akamdanganya baba yake. Sasa tatizo jingine ambalo lilikuwa kwa Ibrahimu kama msingi wa hii generation, alikuwa na tatizo la njaa, kutokutunza chakula. Tatizo la njaa. Tatizo la njaa hili ni tatizo linaweza likampata mtu yeyote, lakini sio watu wote kwenye jamii nzima wanaweza kupitia hiyo changamoto. Inategemea ukiwa na uwezo wa kuyasoma majira vizuri na nyakati, halafu ukajiwekea akiba, unaweza ukapita kwenye hiyo changamoto. Sasa pamoja na kwamba Ibrahimu ni baba wa imani na alikuwa na ahadi ya Mungu, lakini hakuwa na akili ya kutunza chakula kwa ajili ya msimu ujao, na hii tatizo ilitesa familia nzima. Ndio maana nilizungumza, wewe ni msingi, kile unakifanya kinaleta uharibifu kwenye familia yako. Ukikosa akili leo ya kutunza chakula kwa watoto wako, haitakomea kwako. Watoto wako wanaweza kawa wamesoma wakaenda mpaka ng'ambo, lakini ukifika kwao hautakula, unakuta chakula hakipo na wako ng'ambo. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukuweza kutunza chakula. Ibrahimu alikuwa na njaa na tatizo la njaa katika kipindi chake, na akakimbilia Misri. Kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10, Genesis chapter 12 verse 10 inasema, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Nzito katika nchi. Njaa imekuwa kwa nchi nzima, lakini imekuwa na kwa Ibrahimu. Najua njaa inaweza kuwa Kenya nzima, lakini mtu wa Mungu mwenye akili ya kutunza chakula anaweza akasisikie njaa kwake. Ikawa njaa kwa jirani na huku na huku na huku na huku, lakini kwako ikawa hakuna nini? Hakuna njaa. Na Ibrahimu naye alipaswa kuwa na akili ya kutunza chakula, kwa hiyo akashindwa kutunza, akaenda Misri. Kipindi cha Isaka, Isaka naye akapita kwenye hali ile ile kama baba yake aliyopita. Kwenye kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Can you imagine? Ibrahimu hayupo, kashakufa, kashafariki, lakini Isaka naye anapitia mazingira yale yale. Vipi kwa habari ya Yakobo? Yeye alipata akili ya kutunza chakula? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko yanasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalieni, nimesikia kuna nafaka Misri, shukeni huko mtununulie chakula tupate kuishi, tusije tukafa. Ile sura ya 43 inaeleza kwamba njaa ilikuwa nzito kubwa kuliko ya Ibrahimu na kuliko ya Isaka. Na hili lilikuwa ni tatizo ambalo lilikuwa kwa Ibrahimu kwa sababu ya msingi aliyoutengeneza. Tatizo jingine lilikuwa kwa Ibrahimu ni favorite, upendeleo. Ibrahimu pamoja na kwamba ni baba wa imani, lakini hakuwa na balance mambo kwenye familia.
Alikuwa na upendeleo. Ibrahimu alimpenda Isaka kuliko Ishmaeli, na wote walikuwa ni watoto wake, na ikapelekea akamfukuza Ishmaeli atoke. Hata kama alimpa na package ya kwenda nayo, lakini alimfukuza. Alikuwa na nini? Na ile roho ya upendeleo ndani yake. You can find in our family, unashangaa baba anapenda mtoto huyu kuliko mtoto huyu, na ukiuliza the reason behind, hana reason behind yoyote, lakini unashangaa tu huyu anamletea zawadi nzuri, hata akishona nguo anashona huyu nzuri, na unashangaa hii kitu inatoka wapi? Kumbe kuna misingi. Inawezekana babu alikuwa anapenda mtoto huyu kuliko huyu, na kwa hiyo ile roho inakuja automatic ndani yake, na unashangaa huyu wengine anachukia, huyu anapenda huyu. Isaka alikuja akazaa watoto wawili ambaye ni Esau na Yakobo, na Isaka alimpenda Esau kuliko Yakobo, kama baba yake jinsi alivyofanya. Akampenda Esau kuliko Yakobo, ikapelekea Yakobo kuwa mwongo. Si unaona hii matatizo sasa? Kwa hiyo sasa, ili Yakobo naye aonekana anapendwa, ikaenda akadanganya baba yake ili apewe baraka. Kwenye Mwanzo 25 28 unaona hizi habari za hawa ndugu. Lakini Yakobo anampenda Yusufu kuliko watoto wake wote, ikapelekea hawa watoto wakamuuza Misri. Yaani automatic tu anaanza kupenda Yusufu, hao wengine anaona kawaida, na mpaka anamshonea na kanzu nzuri. Hii roho inaingia, ilikuwa kwa baba yake. Lakini Yusufu alipokuwa Misri akapata watoto wangapi? Wawili, Manase na Efraimu. Na unaona anampenda Manase kuliko Efraimu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kitu kimoja ninapomalizia. Ikiwa misingi mibovu haitashughulikiwa, kama misingi mibovu haitashughulikiwa, kuna mambo yanaweza kutokea kwa mtu. Sasa nimegawanya kwenye maeneo mbalimbali, yako kama maeneo sita, na leo nataka nizungumze eneo moja, kipengele kimoja tu, one point kwenye eneo moja. Nimegawanya maeneo sita: eneo la uchumi, eneo la kazi na ajira, nimegawanya eneo la afya, nimegawanya eneo la ibada, nimegawanya eneo la ndoto, sio vision, ndoto. Wakati ukilala si unaotaga unafukuzwa na ng'ombe, alafu ng'ombe wa kwenye ndoto ana akili kweli, ukipita dirishani naye anapita dirishani. Tutaangalia hiyo mambo. Na nikagawanya eneo la ndoa, wale wako kwenye ndoa, misingi ikiwa mibovu, mambo gani? Sasa nianze kwenye eneo la uchumi. Jambo la kwanza, kama misingi hautaishughulikia, jambo la kwanza inaweza kumpata mtu, pesa haziwezi kukaa na kufanya kitu chochote cha maana. Pesa haziwezi kukaa na kufanya kitu chochote cha nini? Yaani kama unapataka pesa inaisha, sasa anza kuangalia ujue hapa nashughulika na misingi. Unaweza ukapata elimu yote ya fedha, ya uchumi, tunza, fanya hivi, fanya hivi, lakini unashangaa hela haikai. Unakuta mtu anafanya kazi tangu akiwa kijana mdogo, na nyie hapa ni vijana, mpaka anazeeka uzeeni, na wakati mwingine analipwa mshahara ama amejiajiri mwenyewe, lakini anachokifanya hakionekani. Unakuta hana nyumba ya maana, hana rangi wala mafanikio yoyote yanayoonekana. Hii ni kwa sababu ya misingi. Tangu kijana amekuwa mwalimu, ameajiriwa kwa wapi, ameajiriwa na sijajua kama huku kuna mfumo wa kulipa pension wafanyakazi. Kule kwetu mfanyakazi akistaafu kuna pension anapewa, anafanya calculation, kuna hela anaweka hii sijui NSSF, baadaye wanakuja wanamlipa kama ni milioni 50, milioni 100, milioni zimsaidie kwa maisha yake. Sijajua kwa nchi ya Kenya, lakini unakuta analipa, hata akipewa zile pesa hazimsaidii. Akijenga nyumba inakomea kwenye madirisha, kwenye renta, anabaki tu kukaa mjini, anacheza karata, anaongea Kichina na Kizungu. Sasa huyu jamaa alikuwa msomi, sasa usomi wake unaenda. Huyu jamaa aliwahi fika mpaka ng'ambo ng'ambo. Ukiangalia vyenye amevaa hafanani, ukiangalia yani amebaki ni mambo ya ajabu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 65 mstari wa 21 hadi wa 23 inasema hivi. Isaya 61, 65, 21 hadi 23 inasema hivi: nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu Unajua kwa nini hufurahii kazi? Hela ukipata inapotea. Sasa kama unalipwa mshahara mwisho wa mwezi, kabla haijafika mwisho wa mwezi tayari uko na madeni, utafurahia hiyo kazi? Na tukikuuliza umefanyia kazi gani, unayo majibu? Hata majibu hauna. Umekomea kusuka tu na kunyoa, tosha. Haujanunua nguo mpya, hata kuku hauna, haujanunua mbuzi, na hela imekwisha. Jua hapo kuna tatizo la misingi unatakiwa kushughulikia. Biblia inasema wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi. Hebu muulize jirani yako, vipi, unafurahia hii kazi kweli?
Nafurahia kazi kweli.
Unafanyia kazi kweli? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ule mstari wa 23 nasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa waliobarikiwa na Bwana na watoto pamoja nao. Wewe umebarikiwa na Bwana. Vipi kuhusu misingi? Misingi usipoishughulikia, hii kitu itakusumbua, lazima ikutese, lazima ifanyeje? Ikutese. Kumbukumbu la Torati 28 37 hadi 40, nimalize kusoma hapo ili tuendelee na majukumu. Inasema hivi, hii ndiyo mbaya zaidi sasa. Kama hutashughulikia misingi, hii mambo inaweza tokea kwako. Inasema hivi, nawe utakuwa mshangao. Hivi kuna watu mnawashangaa hapa? Na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakapokuongoza. Unajua kuna wakati unatafuta dharau duniani. Sasa kama unalipwa hela na hela haionekani, sisi unataka tu tukuheshimu. Kwa lipi sasa? Yaani tukupe tu heshima kwa lipi sasa ulichokifanya? Na ufanye chochote. Anasema utakuwa dharau juu ya mataifa yote. Mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Kwa nini? Kuna misingi imesimama. Utapanda mizabibu na kuitengeneza, wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Kwa nini? Nilisema jana mambo mawili yatakusaidia kuitengeneza misingi yako. Cha kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Kama sio kwenda kanisani. Unajua kuna watu wanaenda kanisani na hawajamwamini Yesu Kristo. Na wanaenda wapi? Hatupimi mtu kwamba amemwamini Yesu Kristo kwa sababu kila Sunday anaenda church. Tunaangalia hata vile anaishi huyu mtu ana Yesu. Hiyo cha kwanza. Cha pili, ukimwamini Yesu Kristo, soma neno la Mungu likupe maarifa ya kushughulikia misingi. Ukishughulikia misingi itaisha. Sasa usiposhughulikia, haya ndiyo madhara yake. Kwa sababu muda umeenda, tukutane kesho. Mungu awabariki sana.